Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS Bilioni CHIDI_BEENZ amejiweka kwenye listi ya mastaa ambao wanaenda kuachia albamu zao kwa mwaka 2021. Najaribu kujiuliza itakuwa vipi, lakini tayari CHIDI_BEENZ amesema mimi ni star ambaye ni lazima niingie kwenye listi, na anaungana na Rayvanny, anaungana na DiamondPlatnumz, anaungana na Harmonize, anaungana na Mbuzi aka Young Lunya, anaungana na Marioo, anaungana na mastaa wafuatao pia ambao ninawasogeza very soon kwa ajili yako. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa upate ya time ya kuweza kututembelea hapa HBTV na bado hujapata nafasi ya kuweza kusubscribe, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS Bilioni CHIDI_BEENZ amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanaenda kuiandika rekodi ya kuwa msanii ambaye ametoa pia album kwa mwaka 2021, na anaenda kuwa sehemu ya wasanii wale ambao sasa hivi tutaanza kuwasikiliza pia kitofauti kabisa. Akiwa anaendelea na harakati za studio, wanasema studio session, CHIDI_BEENZ ameweza kushare na sisi kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram namna ambavyo maandalizi ya kuipika album kwa mwaka 2021 ambavyo yanaendelea. Na of course pia ameweza kuachia picha ambayo inaonesha ujio wa albamu yake ambayo inaitwa Watu Wangu, Watu Wangu ya WA2 then WANGU, yani wa then mbili wangu, watu wangu. Ni miongoni mwa vitu ambavyo mwana HAS Billion CHIDI_BEENZ ameweza kushare na sisi. Mimi nikasema pia sina budi kuweza kushare na mwana HAS Billion na kumwambia ni kwa namna gani ambavyo CHIDI_BEENZ ameamua kuingia kwenye list ya wasanii ambao wataachia albamu zao kwa mwaka 2021, na ni moja kati ya big news ambao mimi nimeipokea na nikasema hii ni kwa ajili yako kuhakikisha kwamba unatambua. Mwana HAS Billion CHIDI_BEENZ mara baada ya kuweza kuposti cover hii ambayo unaiona, aliweza pia kusindikiza na caption ambayo ilikuwa imeandikwa hivi: hashtag watu wangu album, hashtag WA2WANGUALBUM, watu wangu album. Lakini pia CHIDI_BEENZ mara baada ya kuweza kushare na sisi picha, kuna mastaa mbalimbali ambao wamejitokeza, wale ambao mara nyingi wamekuwa karibu na yeye na kuweza pia kumpa moyo, kumtia moyo, like keep on, make the fire burning inside of you. Alikuwa pia Ibra Nation ambaye ni moja kati ya waimbaji maarufu ambao tunajua pia huenda mwana HAS Billion akawa anafahamu vizuri, lakini pia alikuwepo Official Luck 56, naye pia ameweza kujitokeza na kuweza kuachia pia maoni yake. Kuna komenti zipatazo 41, na miongoni mwa pointi ambao nimeipata kwenye comment kadhaa ni comment ambayo imetoka kwa JQN, amesema hivi: chuma kwa chuma, tunategemea albamu yako kuiandika historia. Of course pia amekuja New Black Star, amesema hivi: yeah, King of the Jungle, achia hiyo album tuweze pia kukutana nayo sisi wadau ambao tumekuwa ni wafuatiliaji. Miongoni mwa vitu ambavyo mwana HAS Billion inabidi aweze kuifahamu ni kwamba CHIDI_BEENZ ametangaza ujio wa albamu yake, na hiyo ndo story ambayo imeweza kumake headlines zaidi kuanzia muda na wakati kama huu. Story hii tayari tumeshashare na wewe kupitia akaunti yetu mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ambapo tunatumia jina la HB_HasBillion. Unaweza kukutana na picha zote, lakini pia baadhi ya cover ambazo tayari zimeshatoka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.